Ndugu yangu Mwakilembe upo?
Bwana, mimi nipo na nina swali moja tu hapa.
Ndio.
Katika mapinduzi tumeona Burkina Faso imepinduliwa, hakukuwa na kelele sana. Tumeona Guinea ile Mamadi Doumbouya alimpindua bwana Alpha Conde.
Alpha Conde, Alpha Conde. Kibaraka yule wa Ufaransa na yeye.
Yes, hakukuwa na kelele sana.
Vibaraka wote Mwakilembe watakao waondolewe.
Sawa.
Yaani nasema hivi Mwakilembe, mtu yote mwenye chembe chembe hatutaki vibaraka. Unajua Mwakilembe, Afrika inakuwaje maskini? Alafu pia hatutaki mkono wa mtu kutoka nje.
Sawa, basi ngoja nimalizie kwanza.
Yaani sio kwamba mtu yuko nje mara anaongea eti nyenye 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 nyenye. Hatutaki mkono kutoka nje.
Sawa.
Tutakuja kupambana nao hawataamini.
Haya, sawa. Sasa huyo ni wa pili,
Alpha Conde yule umemtaja.
Alpha Conde. Lakini tumeona pia Mali pia imepinduliwa. Kamanda ameingia huyu bwana Assimi Goita.
Modibo Keita.
Hakukuwa pia na kelele sana, ila Niger kupinduliwa kumekuwa na kelele za kufa mtu. Sasa mimi naomba uniambie wewe kama mchambuzi mkuu, ni kwa nini kumekuwa na kelele nyingi sana hapo Niger kuliko hata sasa hivi naona wanini wanakung'utana hapo wapi, Sudani hapo.
Eti mchambuzi mkuu. Ni kweli Mwakilembe, ukiniita mimi mchambuzi mkuu ni sawa, wala sina shida. Ukiniita pia kama ndugu yetu alivyoniambia nini, mchambuzi wa
Mwalimu wa wachambuzi.
mwalimu wa wachambuzi. Asante sana Mwakilembe. Sasa nyakati ziko tofauti.
Okay.
Nyakati ni tofauti sana Mwakilembe, kwa sababu Marekani amepigika sana safari hii. Uchumi wake Marekani umepigika kiasi kwamba hawana hamu, hawana hali mpaka sasa. Mabenki yamefungwa pale makubwa makubwa. Utakumbuka Silicon Valley Bank ndio ilikuwa ya kwanza kufilisika nchini Marekani. Republican Bank ikafilisika nchini Marekani. Na Credit Suisse Bank imefilisika pia nchini barani Ulaya, benki kubwa kabisa imefika filisika na yenyewe pia vile vile.
Yeah.
Na vile vile wamepigwa sana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani. Mungu ampe, Mungu amweke ndugu yetu jasusi huyu. Namzungumzia Vladimir Putin anayetunyooshea makima, anatunyoshea watu ambao hawaitakii mema wa Afrika. Mwakilembe, haiwezekani, haiwezekani kwamba wewe huyu nyumbani kwetu tukupe ardhi uwekeze hapo, unajiita mwekezaji, alafu unachukua kila kitu, unachukua kila kitu, alafu kuna watoto, kuna akina mama maeneo hayo, kuna wazee maeneo hayo, unashindwa hata kuwajengea hospitali hata 30 bure kabisa, zitibu hao wazee, kwa sababu unanufaika na madini yetu.
Mhm.
Inawezekanaje za Mwakilembe?
Yeah.
Alafu anaibuka mtu huko nyenye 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 nyenye, unamlaani nani? Kwa hiyo Mwakilembe, jiulize kwamba wewe Niger, Niger. Ngoja kwanza kabla sijaenda huko Mwakilembe. Samahani bwana, mimi inapokuja swala la Afrika Mwakilembe, mtakuwa mnanisamehe kidogo. Na mnivumilie pia vile vile na baadhi ya matamshi yangu. Umoja wa Ulaya umepitia nyakati ngumu sana kipindi hiki cha vita vya Urusi na Ukraine. Walifikiri wao ndio wana akili, walifikiri wao ndio wanajiweza kuliko watu wengine, walifikiri wao ndio kila kitu, wao ndio Mungu watu hapa duniani. Wakafikiri kwamba maisha ya watu wameyashikilia mkononi mwao, kumbe sivyo. Kumbe sivyo. Wakamwekea vikwazo Urusi, vikarudia wao wenyewe. Hali ni mbaya, mabenki yamefilisika, maskini yameongezeka, uchumi umeyumba, chakula hakuna, joto kali.
Aha.
Hali ni mbaya, maskini wameongezeka, uchumi umeyumba, viwanda vimekufa, gesi hakuna, mafuta ya shida, joto kali. Wamevurugwa. Wamevurugwa.
Mhm.
Wanaaminiga wao kwamba wao ndio wakushinda tu, wakushinda tu, kwamba wao ni win-win situation, kwamba kila kitu. Hapana, haiwezekani hata siku moja kwamba wao mambo yao kaka yananyookaga tu, na hapa haiwezekani hata siku moja. Sasa unakutana na chuma. Chuma hicho sio cha kawaida. Mkombozi huyu Vladimir Putin ni mkombozi wa dunia. Ramadhan Kadyrov anakuambia mtakatifu wa vita.
Yeah.
Mimi namuita mfua vyuma.
Kiboko ya manyangunyangu. Jasusi wa zamani wa KGB, mkombozi. Sasa Mwakilembe wamechafuka kwa sababu gani wamechafuka?
Ehe.
Ulaya imeisha sasa hivi.
Ndio.
Walivyopigwa marufuku gesi ya Urusi, wakafikiria sasa wanapata wapi gesi Mwakilembe.
Mm. Mm.
Wakaenda Mashariki ya Kati.
Mm.
Kwanza Marekani akawadanganya, msijali gesi mimi nayo ya kutosha.
Ehe.
Canada akawadanganya, msijali gesi mimi nayo ya kutosha.
Ah.
Kumbe gesi yenyewe kwanza ni gharama, alafu sio gesi safi, alafu ni chafu, alafu haidumu, kama upepo tu, haina kitu.
Aha. Chafu. Gharama ni mara nne. Eh. Aha.
Wakapigika vile vile. Ujerumani viwanda vimefungwa vingi tu Ujerumani.
Ehe.
Uchumi wao umeporomoka, inflation ilipanda juu Ujerumani.
Mm.
Hali ikawa mbaya, viwanda vimekufa, masikio yanaongezeka, hakuna chakula, joto kali. Isabel Mwakilembe.
Mm.
Sasa wazungu hawajazoea hivi vitu,
Mhm.
vinchi vyao ni vidogo vidogo, havina rasilimali. Maandamano ya Ufaransa yameua uchumi wa Ulaya nzima, kama sio uchumi wa dunia. Maandamano ya Ufaransa yameathiri dunia kwa ujumla wake wote Mwakilembe. Maandamano mwaka mzima, ushawahi kuona watu wanaandamana mwaka mzima?
Haiwezekani.
People are demonstrating throughout the year Mwakilembe.
Mm.
Demonstrations, riots, vurugu, destructions mbalimbali. Ufaransa haijatulia kwa sababu tu kiongozi kwa madarakani ni mdogo afu akili hakuna.
Wa Ufaransa huyo.
Yeye Emmanuel Macron mropokaji tu kama huyu ndugu yako au huko wazalendo huko, mropokaji tu.
Mhm.
Dunia sasa nataka viongozi ambao ni wako tayari kusimama. Tulisema siku moja ya kwamba, nilizungumza mwaka jana ya kwamba vita hivi, vita vina tabia ya kuondoka na watu.
Mm.
Nilizungumza na nikasema bado dunia haitaacha kushangaza Mwakilembe. Bado watu wengi wataondoka. Tumeshuhudia Ulaya hapo.
Mhm.
Kiongozi anakurupa, anaamka asubuhi, mimi sitaki uongozi.
Eh.
Mwingine anapinduliwa, mwingine akabadilishwa, mwingine, vina tabia ya kuondoka na watu. Yaani bado.
Mhm.
Bado. Sasa kimbilio lao ikaja, wakajua kona tunahangaika nini wakati shamba la bibi lipo?
Mhm.
Tunahangaika nini wakati Afrika ipo?
Mm.
So wamekuja Afrika wakasaini mikataba Niger hapo, Nigeria, Cameroon, Congo, Mozambiki, mikataba ya gesi hiyo.
Mm.
Mikataba ya gesi hiyo wanasaini. Their preliminary aims is to revamp the economy.
Mhm.
Preliminary objectives, it is to revamp the economy through exploiting African resources with an equal share.
Mm. Mhm.
Wamekuja Afrika, gesi wakaona ipo, haiko, kuna gesi Afrika ya kutosha. Sasa wakawa na mpango, wakatenga bilioni 1.
Eh.
Si ni euro, ni euro bilioni 1.
Mhm.
Zaidi ya bilioni 1 na zaidi ya dola za Kimarekani.
Eh.
Wakatenga hela wajenge bomba, yani maeneo yote yenye gesi mabomba lipite.
Mhm.
Kuanzia Mozambiki ipande.
Ndio.
Iingie Kongo, ikate kona Kameruni, ikate kona iingie Nigeria, ikate kona ije Niger, iende si Tunisia, iende wapi, ivuke Morocco, ivuke iende mpaka Hispania, nyingine ijitenge hapa katikati ya Libya, iende Misri, ivuke iende kule. Yani wagawane gesi kutoka Afrika. Ndio mpango wao.
Yani hawana hata aibu yani. Yani hivyo wajenge ili wagawane gesi kutokea Afrika.
Unajiuliza kwa nini? Yani kwa nini
Na huku tuna viongozi ambao sasa ndio hao.
tuna viongozi huku na tuna viongozi wa upinzani wa hovyo?
Aha.
Kiongozi sasa nalaani mapinduzi ya Niger. Umesha kuishi Niger wewe?
Aha.
Unaifahamu Niger wewe? Na laani kuna bibi yako kule Niger.
Aha.
Kuna bibi yako kule kwamba unajisikia uchungu.
Eh.
Sasa bomba la gesi linajengwa kutoka kusini mwa Afrika, linavuka mpaka linaingia Linaenda Morocco, linavuka inaingia mpaka Uhispania, linavuka inaenda wapi? Alafu linaachana hapa katikati hapa kati ya Niger na Niger, maana Niger, Nigeria, alafu Chad. Linagawanya hapo katikati, linaenda mpaka unaona Ghana gesi ya Afrika.
Mm. Mm.
Alafu Afrika huko shule zenyewe hamna. Hospitali zenyewe ndo hizo tena.
Eh.
Barabara zenyewe hakuna. Hao wao wanaogawana gesi yenu wamesema hawataki kuwasamea madeni yenu, wamegoma kusamea madeni, alafu mnawapa gesi. Bora tufe Afrika nzima. Tutakufa lakini tunapambana.
Eh. Uh-huh.
Tuwezi kuwa watu wa ovyo kiasi hiki.
Mm.
Sasa sehemu kubwa yenye gesi nyingi ziko sehemu zenye gesi nyingi, lakini Niger wana gesi nyingi.
Eh.
Wana mafuta Niger. Wana uranium Niger.
Mhm.
Sasa gesi ya Niger mapinduzi ndio yameshatokea, wataipataje?
Okay.
Bomba itapita wapi tena?
Wakati ilikuwa nipite hapo.
Ilikuwa ipite hapo bomba la gesi. Haya, achamba inayo Mwakilembe, uranium yuko pale na Ulaya nzima, watafanyaje?
Eh. Mhm.
Mafuta yako watafanyaje? Dhahabu iko watafanyaje? Kuna makampuni mengi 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 pale ya Ufaransa, watafanyaje? Wataishije?
Mm.
Inabidi wachafukwe na roho. Wamepoteza Mashariki ya Kati, wamepoteza Syria, wamepoteza Irani, wamepoteza Palestina huko.
Eh. Mm.
Huko wapi sijui huko. Wamepoteza huko Lebanon, wamepoteza Afghanistan, wamepoteza Ukraine, wamepoteza Libya, wanabado japo wanaiba, wamepoteza everywhere. Mission impossible. They have been trying a lot. They have been trying a lot, lakini wapi? Wapi Mwakilembe? Sasa indama jali mwenda.
Mm.
Wanaona sasa bora waingie vitani.
Mhm.
ECOWAS walitoa siku 6, siku 7.
Mm.
Niger isalimishe, irudishe kiongozi wao madarakani siku 7.
Okay.
Siku tarehe 6 ndio mwisho.
Ah.
Tuna siku moja imebaki, kama sio mbili. Tarehe 6 ndio mwisho
Ah.
wa red line nao wataingia vitani.
Mhm.
Funny enough.
Mm.
Funny enough kwamba baadhi ya mataifa ambayo yana shida sana, hamna kitu Nigeria pale Mwakilembe, usio ukadanganya Nigeria taifa kubwa tajiri, hakuna kitu Nigeria pale.
Mm.
Watanzania tujenge nchi yetu, tuamke hivi hivi mdogo mdogo, tuamke, tuwe makini na rushwa isizidi sana hapa Bongo.
Mm.
Tujenge nchi tu hapa, kuna mataifa yanakuja kutupiga magoti hapa Tanzania.
Mhm.
Wewe taifa kubwa, hamna ukubwa wote zaidi ya rushwa, matapeli wako pale, wazungu wako pale. Nchi ina mafuta unakuwa maskini. Auangalii Brunei,
Mhm.
uangalii Saudi Arabia, hawana mto hata mmoja, mto tu hawana. Angalia GDP ya Saudi Arabia.
Ah.
Auangalii Katari. Watu wako milioni 1 tu Katari pale, angalia mafuta jangwa.
Ah.
Auangalie Emirates kwa ujumla. Hasa wewe huku unapiga pia ukunga tu mipande imeshuka. Kwa hiyo Mwakilembe, sababu kubwa ndio hiyo, uchumi wa Ulaya unakufa.
Mm.
Watafanyaje?
Mm.
Hakuna njia nyingine. Vikwazo, watu wameshazoea vikwazo.
Ah.
Vikwazo. Vikwazo Mwakilembe. Tunakwenda kulima viazi mbatata
Eh.
Mbeya.
Mhm.
Mihogo tunalima huko. Mahindi tunalima huko. Panda maparachichi ya kwetu yanachana ya kisasa.
Eh.
Mto upo, mvua ya Mungu, milima ipo. Tunaishi miaka mingine 500.
Mhm.
Vikwazo, pesa makaratasi. Pesa yenyewe ndio zinapata kushuka. Kwa hiyo Mwakilembe, hasira ndio hiyo sasa.
Okay.
Ndio maana wamekusanyika sasa kwa ujumla wao. Benki ya Dunia imekuwa na yenyewe pia. Yani World Bank nowadays is and has been used as the weapons to destroy and to destruct the economy of poor countries in Africa.
They used, walitumia Biblia, Bible was used as the weapons to soften, to simplify exploitation in African resources. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, eti mpaka financial institutions kama benki, mashirika makubwa kama IMF are now being used as the weapons to destroy our prosperities. Sasa manake ni nini, Mwakilembe? Nisije nikawakwaza watu.